بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wa siku hii ya Ijumaa na ibada yake ya swala na khutba ya Jumaa na utukufu wa nyumba kama hii tuliokusanyika ndani yake, Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min almaqbulin. Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu sote. Allah subhanahu wa ta'ala atubadilishie sayiat zetu ziwe ni hasanat, madhambi yetu yawe ni mema na thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, kila mwenye maradhi, kila mwenye udhaifu katika mwili wake, Allah ampatie shifa, ampatie na nguvu. Kila mwenye deni, mwenye biashara yake ambayo kwamba ina matatizo, Allah subhanahu wa ta'ala amfungulie kwenye biashara yake, amuondolee madeni yake, amuondolee dhiki zake. Kila mwenye shida aina yoyote, Allah subhanahu wa ta'ala amtatulie. Ya farij alham, ya kashif algham, ya man li'abdihi yaghfir wa yarham. Allah subhanahu wa ta'ala aturahamu, atufariji, atutatue insha Allah ta'ala. Ndugu zetu wa Palestine, bila kuwasahau, Allah subhanahu wa ta'ala apatie nusra, apatie na ushindi, awapatie na thabat, awarudishie majumba yao na amani yao. Allah subhanahu wa ta'ala awape kila khairi. Ikhwat al-iman, katika khutba ya Jumaa tukiwa katika silsila ya kueleza sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pengine itakuwa hii ni episode ya mwisho katika season 1, itakuwa ni kipindi cha mwisho, sijui season Kiswahili wasemaje, msimu wa kwanza inshallah taala, ikiwa tutaangalia ikiwa ni kuendelea ama tufanye silsila unaobaki katika wakati mwingine atakaotujalia Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeanza kueleza katika mwanzo wa silsila kama hii na halakati kama hizi kuanzia kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha tukaeleza khutba nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam kulelewa kwake na kukulia kwake na ujana wake na ubarobaro wake. Kisha tukazungumza iliyofuata kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi'thatuhu sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuzungumza kutumilizwa kwake, tukazungumza pamoja na hiyo mwanzo wa da'wa ilivyoanza, kwa kuwa imeanza kwa siri kwa watu fulani na watu fulani peke yake. Kisha tukazungumza kutangazwa kwa da'wa na changamoto alizopata Mtume Muhammad sallam kutangaza kuwa yeye ni mtume waziwazi, kupingwa kwake na watu wake, adhabu na maudhiko waliofanyiwa watu wake na yeye mwenyewe. Kisha tukazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwapatia ruhusa masahaba zake kwa kuwa maudhiko yamezidi, wasafiri na wafanye hijra watoke Makka wakaenda Habasha. Baada ya hapo tukazungumza sasa masahaba wamekwenda Habasha, wamerudi, wakarudi tena Habasha. Mtume wazidi kusikika na kutangaa, wakamfanyia adhabu nyingine, kumfanyia lockdown katika mji wa Makka. Baada hapo tukazungumza yaliyotokea khutba ya mwisho ambapo kwamba ilikuwa ni kufariki kwa mke wake Nana Khadija radhiallahu anha, kufariki kwa ammi yake Abu Talib, na vile vile safari yake ya kwenda Taif na changamoto alizopata, kupigwa mawe, kutosikizwa na yoyote isipokuwa kurudi, na natija ya mtu mmoja ambaye akiitwa Addas.
Kwa hivyo tutamalizia leo inshallah taala baada mtume kutoka Taif kurudi Maka, yaliyotokea mpaka mtume sallallahu alaihi wasallam safari yake ya kwenda hijra. Yani kutoka mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Taif akarudi mpaka safari ya kwenda hijra Mtume Muhammad sallam kugura Maka kwenda Madina. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atubarikie katika wakati. Bila shaka tutazungumzia, tukisema baada ya Taif mpaka safari, tunazungumzia miaka mitatu takriban, na kuzungumza yaliyotokea katika miaka mitatu kwa dakika 30 ni vigumu, lakini tutatafuta ama kutondoa yale ya muhimu zaidi, japokuwa yote ni ya muhimu sana. Mengine ni sisi wenyewe kila mmoja akasome. Hii ni kupawa wewe, yani zile points muhimu na ruusul kalima, wewe mwenyewe uende uangalie, utafute, usome, uwe na hamu na kiu ya kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliporudi kutoka Taif akaendelea na da'wa yake. Alikuwa maksurul qalbi, yani moyo wake amekuwa mnyonge, nimefiliwa, sina opportunity ya da'wa ndani ya Makka, nimekwenda kujaribu nje, nimefungiwa milango, nimefukuzwa. Akawa amerudi mahmum sallallahu alaihi wasallam, ana hamu, ana dhiki. Kama tulivyosema, si sababu amefiliwa, sababu channel za da'wa hazifanyi kazi, hakuna namna ya kufikisha dawa. Akawa ana dhiki, atafuta vipi mimi nitaweza kueneza dawa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ghera yake juu ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mahaba yake juu ya kipenzi chake bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwandalia safari ya al-Isra wal Mi'raj. Kwa riwaya tofauti tofauti sahaba alipopokea ilikuwa lini, lakini jumhurul ulama, ulama wengi wasema kuwa Isra na Mi'raj ilikuwa baada ya Taif kabla ya hijra. Yani baada ya kutoka Taif kabla ya kusafiri kwenda hijra ndio ilitokea Isra na Mi'raj. Kisha akatofautiana, je, ni mwaka wa 11 ama ni mwaka wa 12 ama ni mwaka wa 10 wenyewe. Pia wakatofautiana ni mwezi gani, ni tarehe gani. Wako waliosema Ramadhani, wako waliosema ni mwezi fulani na mwezi fulani. Lakini jamhur tena vile vile wasema ilikuwa katika mwezi wa Rajab tarehe 27 mwaka takriban, wasema wengi wasema kabla ya miezi 18 kwenda zake Madina, takriban 2 years. Kwa hivyo mwaka wa 11 ndani yake Mtume ndo alikwenda Isra na Mi'raj. Na insha taala tutakuja kuzungumzia ikifika hiyo mwezi wa Rajab kwa undani zaidi safari ya Isra na Mi'raj. Lakini hapa tutazungumza nukta mbili ama tatu. Kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala kumchukua mtume katika safari hii ni dalalatul mahabba ala habibihi sallallahu alaihi wasallam, kuwa mimi huyu kama nyinyi hamumpendi, kama nyinyi hamumthamini, mimi nilomuumba namthamini, na wale watukufu niliowaweka kwenye malaika, nilioweka kwenye mbingu wanamthamini kama nyinyi ahlul ardh hamumthamini. Kwa hivyo ilikuwa ni kujengwa confidence na kupawa moral na kutuzwa appreciation, kuambiwa wewe usibabaike na hawa wanaoishi nao, sisi tutakutambua katika serikali kubwa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akachukuliwa katika safari ya Isra. Kabla ya kupelekwa kutambuliwa na Mola na malaika, kwanza akatambulizwa mbele ya mitume wenzake, akapelekwa Palestine, Baitul Maqdis, akakusanyiwa katika Masjidul Aqsa manabii walioumbwa kuanzia Nabii Adam alayhi salam mpaka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Isa alayhi salam, kuanzia Nabii Adam mpaka Isa, manabii na marasul wote wakakusanyiwa Mtume sallam, na mtume ndo akawa imamu wao, kuonyesha ikiwa hawa ambao hawakuthamini wewe, hawa ndio ashraful khalqi, manabii hawa wakutambua, na hawa watambua kwa wewe ndio imamu wao. Kisha akatolewa pale, akapandishwa mbingu ya kwanza. Wale manabii waliokuwa chini walimkubali ni imamu, wakawekwa wao wamfanyia reception, wanampokea, wanamfungulia milango, wanamkaribisha sallallahu alaihi wasallam. Kisha mtu akamwambia, bana, usifadhilishe Mtume Muhammad na mitume wengine. Allah asema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, Allah mwenyewe amefadhilisha kila kitu na vitu vingine. Watu hawawi sawa, kuku wenyewe si sawa. Kuku sawa sawa, kuna kuku hivi, kuna kuku sijui kuchi, sijui kuna kadha, kuna kadha. Mbuzi hawako sawa, farasi hawako sawa, kila kitu vitu viko tofauti. Leo kuna mbuzi wa 10,000, kuna mbuzi wa 150,000. Yote ni mbuzi, lakini tofauti ni grade na breed tofauti. Kwa hivyo ikiwa katika wanyama kuna tofauti, sisi binadamu tuna tofauti. Vipi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiwe tofauti na mitume wenzake? Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah akamchagua Mtume Muhammad ndio ashrafu rusuli wa ashrafu khalqi, akapanda mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mbingu ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Kila mahali mwingine kuna nabii moja, kwingine kuna manabii wawili. Kila mahali kuna mtu anayempokea na kumshashia na kumpatia hongera kuwa wewe utanusurika na watu wako ni kadha na kadha na kadha. Akaenda akafika mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alipotueleza katika suratul Najm, manake Isra na Mi'raj kwenye Qur'ani. Isra iko katika suratul Isra, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan. Mi'raj imeelezwa katika suratul Najm aliposema ma kadhaba alfuadu ma ra'a fatumarunahu ala ma wa laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Allah subhanahu wa ta'ala alithubutisha kisa cha Mi'raj katika suratul Najm, na ndivyo inavyo aqida ahlus sunna wal jamaa kuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwenda Isra na Mi'raj bijasadihi wa ruhi sallam, kwa roho yake na mwili wake. Amekwenda kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis, kisha kutoka Baitul Maqdis mpaka mbingu ya saba. Kuna watu watakwambia kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis amekwenda kwa mwili wake, lakini kisha akapanda roho yake. Kwa nini? Kwa sababu haingii akilini mtu kupanda masafa yote, ingia akilini mtu kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis kwa nusu saa. Ikiwa wewe umekubali Baitul Makka na Baitul Maqdis amekwenda na ile, basi kubali tu, kwa sababu kiakili wakati ule na leo huwezi mtu kwenda Baitul Maqdis akafanya na tua, akaona na madirisha yako mangapi, akatoa na khutba, na kila nabii alitoa khutba pale, kila mtume alisimama akatoa khutba yake, na kila khutba ilikuwa ni kumkaribisha mgeni wa heshima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja akizungumza akizungumza, mwisho akazungumza Abul Anbiya Nabii Ibrahim alayhi salam, akasema kuwa kadha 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 kadha, akamtanguliza Mtume Muhammad sallam kuwa yeye ataswalisha watu. Kwa hivyo akapanda safari ya Isra na Mi'raj, akafika Allah subhanahu wa ta'ala, akapawa swala tano na mengi mazungumzo yake na Mola wake. Akaambiwa aliposujudu, inua kichwa chako, omba upawe, sema unachotaka wewe. Akaomba akasema ummati ummati ummati. Akaomba akasema manabii fulani ni kalimullah, fulani ni khalilullah, fulani umefanya hivi, fulani umempa hivi, na mimi. Akaambiwa anta habibullah, sallu ala rasulillah. Na ukiwa habibullah ni open check. Wale wengine wameambiwa wewe ni kalim, wewe ni fulani, wewe ni fulani, lakini wewe ni kila kitu, wewe ni unachotaka wewe kuwa wewe, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akapelekwa safari hii, akarudi zake Maka. Twarukaruka sababu ya wakati. Aliporudi zake Maka, amerudi na furaha, amerudi na confidence, amerudi na morale zaidi. Akiwa amekaa asubuhi, Abu Jahl akamwona. Abu Jahl kawaida yake apenda kumfanyia istifzaz, yani kumchokora ama yani kumsumbua na kumfrustrate. Akamwambia, vipi, nakuona kama una jambo utakusema leo, una mpya leo, una kitu fulani utakusema. Mtume akamwambia naam, nayo mpya. Nini? Akamwambia usriya bi albariha ila Baitul Maqdis. Akamwambia kwa sababu mbinguni hakujui Abu Jahl, wala haamini mbingu kama ziko, wala hajui kama kuna manabii. Amwambia nini? Mimi nimekwenda Baitul Maqdis, na ukaamka, wa asbahta baina dhahranaina, na ukapambaukiwa uko na sisi. Akamwambia naam. Akamwambia Muhammad, hii yako kali sasa, hii ni kali hii. Je, waonaje nikusanya watu wako, utasema haya maneno? Nitasema. Na hii ndio aqida ya Muslim na mu'min, hababaishi.
Kitu cha haki chasemwa, kitu cha haki chabainishwa na chaelezwa kwa kutumia njia za haki za kueleza na kwa kutumia munasaba, likulli maqamin maqal, kila mahali kuna mazungumzo yake yazungumzwa. Mtume akakusanyiwa watu, akiwaambiwa watu, hata wale waliokuwa wameanza kuamini amini, kuna watu waliritaji katika ile Isra, walirudi nyuma, wakamwambia tumekuamini kweli, lakini hii wewe hata hatujui tukutetee vipi. Wakaikataa. Baadhi ya waumini walikataa Isra. Ni fitna ilikuwa, na mpaka leo Isra na Mi'raj ni fitna. Kuna watu mpaka leo wakanusha, wakamwambia ilikuwa ndoto. Ndoto hata mimi na wewe tunaenda kila mahali, ndoto mimi na wewe tunaenda kila mahali, pazuri na pabaya. Waweza kuota uko Madina, waweza kuota uko Maka, ikiwa ndoto zako zimefungamana, moyo wako umefungamana na Maka na ikiwa umefungamana na kwengine, utaota uko baharini, waogelea, waenda zako wavuka, waenda zako kwa mzungu, waendelee kwenda kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao wakimkanusha hivyo, pale pale akatokea Saidina Abubakar. Abu Jahal akamfuata mbio, njoo njoo usikie rafiki yako asemaje leo. Asema nini? Kabla kwenda kwa Mtume, asema kuwa amekwenda Baitul Maqdis, amerudi leo. Amesema hivyo, akamwambia in qala faqad sadaqa, ikiwa amesema amekuwa ni mkweli. Kwa nini? Kwa sababu sasa mimi namwamini makubwa kushinda hayo, namwamini za habari za kutoka mbali kushinda Baitul Maqdis, namwamini habari sama, aniletea wahi kila siku, nitashindwa kumwamini habari za Baitul Maqdis? Logic tu hiyo, bila kuambiwa. Mimi namwamini huyu mtu aniletea iqra bismi rabbika alladhi khalaq, aniletea tabbat yada abi lahabin wa tab, aniletea habari kutoka distance sijui masafa yake. Tashindwa kumwamini distance ya mwezi kwenda mwezi kurudi, niletea kwa dakika 5 ama dakika 10. Sayyidina Bakar akaamini, hapo ndo akaitwa As-Siddiq. Allah akasema kwenye Qur'ani, walladhi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi. Walladhi jaa bis-sidqi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa saddaqa bihi ni Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Ndio akasema mwenye Burda, wasidqu fil ghari wasiddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma bil ghari min arimi. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallam ndio ukweli na Saidina Abubakar ndio aliyopokea ukweli kwa ukweli. Sisi leo ni wakweli wakati twaona kuna maslaha, wakati twaona hakuna maslaha tuambia bana, inna Allaha ghafurun la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mungu bana hajatuambia tujitie katika maangamifu. Mungu hajatukalifisha yale ambayo kwamba hatuwezi kuyabeba. Kwa hivyo umeumbwa upate unataka wewe tu katika comfort, usiwe mitihani. Saidina Abubakar akamwamini Mtume sallam, akawaeleza challenge alizompatia, tuambie basi kuna msafara utafika lini, kumetokea nini kule Masjid Al-Aqsa huko, akawaeleza yote. Nukta muhimu hapa ni kuwa usibabaishwe katika imani yako, na kitu chochote ukiambiwa Mtume amesema, wewe sema qad saddaqa. Sisi leo maal asaf shadid tu katika hali, wallahi Waislamu wengi leo tu katika hali ya imani yetu kuwa ukiambiwa Mtume anasema ukilala hivi ina faida ama ukila kitu fulani kina faida, wewe hukipatii 100% mpaka mzungu science iseme, ama si hivyo? Bana, hata science, hata wanazuoni wa kisasa wataalamu wasema swala ina faida katika mwili wako, ni kama mazoezi wafanya. Saumu ina faida katika diet, sijui kulala upande huu una faida hivi, ukifanya hivi ina faida hivi. Kwa hivyo wewe Mtume ashakuambia kuanzia mwanzo, na Mtume hakuletei isipokuwa chenye faida kwako wewe. Wewe ukaona ukawa kukubali kwako ni kwa hesitation na kuchukua kwako ni kwa 50-50, lakini ulipoambiwa kuna faida na mzungu, pale pale ukawa wewe huachi, kila siku afanya kile kitu. Ama ulipoona faida yake imekudhihirikia wewe ukawa washikamana nacho, kwa hivyo wewe waabudu faida yako, huabudu Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kamalul iman, imani iliyokamilika ni Mtume amekwambia fanya hivi, aje daktari fulani, aje sciences fulani, aje nani fulani akwambie vingine, utashika maneno ya Mtume sallam. Lakini sisi leo tubabaishwa. Mtume amekwambia kuwa mkweli, Mtume amekwambia usile riba, Mtume amekwambia Usile nguruwe, usilewe. Mtume amekwambia usilale upande huu, usinywe maji ya kusimama, usikojoe wa kusimama. Yani yale mafunzo ya Mtume huyachukui biquwa, kama alivyoambiwa Nabii Yahya, Yahya khudh alkitaba biquwa. Huchukui maamuzi vizuri mpaka uje upate proof katika skuli yako unaosoma wewe ama university wanakusomesha wewe, waambie hichi kitu kina faida. Huna ile principle Sayyidina Abubakar aliyosema in qala faqad sadaqa. Kwa hivyo tutoe katika khutba yetu ya leo na faida hii ya kwanza, tuchukue kila alichotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mkweli na ni faida kwetu, uwe wajua uwe hujui. Kila kilichokuja kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kwa mtume wake kwa kuthubutu kuwa imethubutu mtume amesema kitu fulani, fanya bila kutaka proof kwa mwingine yoyote. Mtume sallam sio kupigiwa stamp na mwingine sallam. Mtume akisema kitu tayari yeye mwenyewe ni rubber stamp. Huwezi kutafuta mwingine aconfirm ati fulani amekuja ameconfirm maneno ya mtume ni kweli. Nani huyo? Nani ambaye kwamba amefika daraja kuja kuconfirm kweli Muislamu mtume wao ni mkweli amesema hivi na hivi? Mtume sallam yeye ndio mkweli na yeye ndio mwenye kuconfirm ukweli, na yeye ndio mwenye tabia na yeye ndio mwenye kuconfirm tabia hii ni nzuri, tabia hii. Ndio maana akaambiwa innaka la ala khuluqin adhim sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tu renew connection yetu na Mtume sallam, tu reconnect na Mtume sallam, turudi kwake kwa kuchukua kila anachotuambia biazmin wa quwwa, biaqida kuwa hii ndio aslah kwetu sisi. Leo mtu aweza kuambia bana, mimi ni mahali fulani nikisema kweli nitafungwa mimi. Mtume katika hadithi asema as-sidqu najaa, as-sidqu asema katika kusema ukweli kuna kufaulu. Wewe ukaangalia usema hapa mimi nikisema ukweli nitatiwa ndani, kwa hivyo bana, hapa lazima nijitetee, lazima I have to be smart. For you to be smart you have to lie, useme urongo ndio utakuwa smart. Kwa hivyo ukaacha maneno ya Mtume, ukaona hii Mtume atasema vipi asidqu najaa, mimi naona wazi hapa naangamia. Ukawacha maneno ya Mtume ukashika unaofanya wewe, na ukaona yale uliyofanya wewe yakakuletea maangamifu kwako, kwa familia yako na kizazi chako. Allah subhanahu wa ta'ala atupatie uhusiano mzuri na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume baada ya safari hii ya Isra na Mi'raj akaendelea kufanya da'wa katika Makka. Ilikuwa Mtume siku zote akitarget zile season. Season ya Makka sana ilikuwa ni haji. Wakati watu wanakuja kwa haji inakuwa ni kama vile sasa ikifika Ramadhani, ikifika Disemba, watu wa kwenye kuuza nguo, wenye ration, huwa ni season ya kuuza vitu. Kwa hivyo mtu anaweka ofa, anafanya marketing zaidi, anaweka kwenye billboards, anatangaza ile bidhaa yake zaidi. Mtume ilikuwa ikifika season ya haji akitoka, maanake wale watu wa Makka si wamekataa kumwamini. Sasa hiyo angalia waliokuja makabila fulani, makabila fulani, akienda akitoka yeye nyumba baada ya nyumba, hema baada ya hema, akiwafuata kumhimiza vipi Mtume Muhammad sallam ataweza kuwaambia wale watu wamwamini dawa yake. Huku akitoka Abu Jahal yuko nyuma yake, akamwambia watu innahu kadhab, innahu, yani yeye azungumza huku kuna mtu aeleza urongo, amwambia watu huyu simwamini, ni mrongo, huyu ni mrongo, huyu ni, yeye azungumza, nyuma yake kuna background voice yasema huyu ni mrongo, huyu ni mrongo. Angalau alikuwa ampatia company, yani amsindikiza Mtume kila anapokwenda. Katika watu waliokutana nao Mtume alikutana na mtu akiitwa Tufail, At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi. Huyu alipokuwa yuaja Maka ni mtu shair labib, mwenye akili, hakim, sayyidun fi qaumihi, yani mkubwa katika familia yake na kabila lake. Alipokuja Makureishi wakamfuata yeye mwanzo, akamwambia bana, kuna mtu hapa amekuja, maneno yake ni kadha na kadha, usimwamini huyu mtu. Ukimwamini maneno yake ni kama uchawi, ni kama sihri, itakutafarikisha wewe na familia yako. Tufail akasema sawa, wakamtia mpaka akasema nikatia kama pamba katika masikio yake. Akienda Tufail akawa na ufidhuli, amtafuta, akamwona Mtume ile pale kwenye Kaaba yaswali. Akafanya yani curiosity, mimi na akili zangu, mimi nina fahamu zangu, mimi ni shair, kama ni shairi nitajua, kama ni mwandazimu nitamjua, kama ni kadha wacha nimsikize. Akamfuata Mtume nyuma mpaka akaingia naye nyumbani. Akamwambia Mtume, mimi Imam hebu nisomee, yani wewe umekuja na lipi, nifanyie yani presentation ya agenda yako. Mtume akamsomea Qur'ani, akamweleza Uislamu nini na nini. Pale pale Saidina Tufail ibn Amr ad-Dawsi akasilimu. Na hiyo inaonyesha hamu waliokuwa nayo. Leo mimi wewe, lini umekwenda wewe ukatafuta mtu ukamfanyia ofa, Uislamu ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi? Wacha kutoka kazini kwako, pengine unao ambao sio Waislamu, nyumbani unao, shule ya university unao ambao sio Waislamu. Mtume akitoka akitafuta watu, wewe watu wako na wewe, umefanyia nani ardh kuwa njoo usilimu, Uislamu ni khairi kwako, Uislamu ni kadha ni kadha ni kadha. Na wewe ukifanya hakuna anayekufuata nyuma akisema wewe ni mrongo, hakuna anayekubabaisha, hakuna hata. Alhamdulillah, Kenya yetu uhuru, fanya unachotaka wewe, fanya dawa unavyotaka wewe, bora uwe na amani. Mtume alikuwa akifanya hivyo mahali life yake katika threat. Kwa hivyo kila mmoja ajiquestion nini role yake katika dawa. Word of mouth, sio lazima utoe khutba, sio lazima upande mimbar, si lazima uswalishe wala uwe na madrasa. Word of mouth, wewe uko kazini kwako, uko shule kwako, uko nyumbani kwako, kokote ulipo wewe, deliver ile message. Kwanza deliver through your characters, kisha umpatie word of mouth kuwa wewe onaje, kuna kadha kuna kadha kadha. Wallahi utakuja kushtakiwa siku ya Kiyama. Watu wataulizwa na Mola, atasema huyu mimi nilifanya naye kazi miaka 15, lakini hata siku moja hakuniambia Uislamu ni kitu fulani, wala sikuona pengine Uislamu katika maisha yake. Au mwingine alikuwa ni bosi wako, au mwingine alikuwa ni classmate wako, ama ni workmate wako. Hawa wote siku ya Kiyama watakushtaki wewe kwa Allah kama hukufikisha message kama ile. Mtume alipata kila aina ya tabu miaka 13 katika Maka, mfuate huyu akufukuze, mfuate huyu ampige, mfuate huyu amregeshe, lakini akawa na bidii na hamu. Lakini ile bidii yake pamoja na fukuzwa huyu ikawa na natija. Katika moja katika misimu ya Hajj, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikutana na vijana sita. Mwaka wa pili na ruka ruka sababu wakati wakaja vijana hawa hawa sita, wakarudi na wenzao wakawa ni 12. Katika vijana hawa 12, mmoja akiitwa Saidina As'ad bin Zurara, mwingine Saidina Ibada bin Samit, na 12 katika Aus na katika Khazraj wanaotoka Madina. Wakati huo Madina ikiitwa Yathrib. Wamekuja kwa haji. Nabii Muhammad akawaotea otea, wakati wamaliza haji akapatana nao katika Jamratul Aqaba. Pale mwisho kabisa ushamaliza haji wewe, usharusha mawe, yule shetani mkubwa ushampiga mawe, ushamaliza, waomba dua sasa. Mtume akawa, kwa sababu huwezi kumfuata mtu katikati ya ibada, atakwambia bwana mimi niko katika shughuli yangu, lakini mtume akawasubiri wakimaliza ibada yao, mtume akawafuata pale. Mtume akawaeleza mimi kadha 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 kadha. Wale vijana wakaambiana, wengi ni vijana na ni mamasta kule kwao, saadati qaumihim. Wakiishi Madina, Madina ni mujtama, ulikuwa na grupu mbili ya watu. Kuna Arabu mushrikun ambao hao makabila Aus na Khazraj, na kuna Yahud makabila matatu ambao ni Bani Quraidha, Bani Nadhir na Banu Qainuqa. Hizi group hao ndio wakiishi Madina. Na Mayahudi siku zote kokote walipo wao ni kufitinisha watu, ili wao wapate amani, ni wengine wapigane, wao wauzie silaha, wauzie chakula. Wewe pigana na huyu, wataka chakula mimi nitakuuzia, wataka masomo mimi nitakusomesha unafaa kusoma, wataka silaha mimi nitakuuzia. Kama Yahudi wa leo wakawapiganisha wa Aus na Khazraj miaka zaidi 120 wapigana wote Waarabu, anayepiganisha Yahudi. Kisha hao Mayahudi wakagawanyana, kabila moja likawa ni Aliz wa Banu mathalan kwa Banu Nadhir nadhani, wengine wakawa ni Aliz wa Banu Qainuqa na Banu Quraidha. Kama leo yani hawa super powers utaona wako ngapi? Huyu asapotiwa na huyu, huyu asapotiwa na huyu. Kidhahiri, kichini wote ni wamoja, wote za silaha, wote ndio za ngano na mahindi na chakula. Nyinyi mtanunua chakula kwao, mtapeleka watoto wenu kusoma kwao, wasomesha wanaofaa wao kuyasomesha, na wao ndio wataleta elimu kwenu, na silaha watengeza wao. Na wakati huo ilikuwa silaha Madina anatengeza ni Yahudi.
Allah subhanahu wa ta'ala tunusuru dhidi ya Yahudi. Kwa hivyo hawa vijana walikuwa wakisikiza katika maneno ya Mayahudi wakisema kuna mtume atakuja kutumilizwa na yule mtume akiwa ni wetu mtakitambua. Wale vijana walipoambiwa maneno ya mtume wakasema, wakaambiana huyu aweza kuwa ndio yule mtume wanayosema Mayahudi. Kwa hivyo kabla Mayahudi kumpata tumpate sisi. Pale pale wakasilimu, wakafanya bai'a na Mtume sallam. Na bai'a ile katika sira inaitwa bai'atun nisa, ambayo ndio al-bai'atul aqaba al-ula. Kwa nini inaitwa bai'atun nisa? Kwa sababu ndio bai'a mtume alipatia wanawake baada ya fathu Makkah. Katika sura Al-Mumtahana Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayuha an-nabiyyu idha ja'aka al-mu'minatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'an wa la yasriqna wa la yaznina wa la yaqtulna awladahunna wa la ya'tina bibuhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wa la ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'hunna wastaghfir lahunna Allah inna Allaha ghafurun rahim. Wakapewa bai'a hii, bai'a waliopewa wanawake baada ya fathu Makkah. Bai'a nini? Asema Ubada ibn Samit, tume ametupatia bai'a kuwa Allah asema fabay'una ala an la yushrikna billahi, wasifanye ushirikina, an la yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna waladahunna wala yatina bibuhtanin. Baada ya kwanza aqida, manne yaliyofuata yote ni akhlaq. Mtume hakuambia katika bai'a swalini, tayari swala iko swala tayari kwa shafaradhiwa, lakini kwenye bai'a Mtume hakuwaambia muswali, sio swala si muhimu, lakini Mtume ametanguliza akhlaq kwa sababu alislam dinul akhlaq. Uislamu ni dini ya morals na values na characters ambao kwamba wewe wafaa kuishi na wenzako. Akaambia hakuna kuiba kwa Muislamu. Ikiwa Muislamu hakuna kuzini. Ikiwa Muislamu hakuna kuua watoto, kwa sababu makafiri walikuwa wakiwazika watoto wa kiume kuogopa umaskini, wa kike kuogopa aibu, wakiwazika watoto wao. Kisha wala yatina bibuhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna, walikuwa wanawake kama hana mtoto hapati mtoto, achukua mtoto wa kuokota akamwambia mume wake, huyu ni mtoto wako. Udanganyifu na urongo. Haya yote manne yakaja kutreat qadhiya ya akhlaq. Ya mwisho wala yasinaka fi ma'ruf, yani lazima ili uwe Muislamu la budda an tuqaddima ta'ata Allah wa ta'ata rasulih. Sisi leo mtu akisilimu watu mwambia nini? Tumwambia kabla ya silimu, watu mwambia tawadhi, swali Ijumaa, alafu peleke mamo. Sasa msilimisha mtu tayari swali, msilimisha nini? Sharti ya udhu kwanza ni Uislamu, sharti ya swala kwanza nini? Uislamu. Kwa hiyo msilimishe kwanza, kisha umtawadhishe, kisha umwambie afanye nini. Lakini pamoja na hayo, baada ya ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, lazima ajue principles za Uislamu ni nini. Je, Waislamu waruhusiwa kusema urongo? Je, Waislamu waruhusiwa kuiba? Je, Uislamu dini ya kuombaomba, kuwa umesilimu lazima usaidiwe? Je, Uislamu ni dini ya kufanya machafu? Je, Uislamu dini ya kueleza fitna? Kwa hivyo hivi vitu ndio vitu muhimu na ndio yaliyokosekana kwenye mashule na kwenye madrasa leo. Leo utapata madrasa watoto wahifadhishwa Qur'ani mashallah, lakini hakuna warongo kama wao, hakuna wenye kujepa kama wao, hakuna wenye kusengenya kama wao. Upata madrasa ya taalim, lakini hakuna ihtiram, hakuna adab, hakuna akhlaq. Kwa hivyo alislamu dinul adab, Uislamu ni dini ya adabu, Uislamu ni dini ya akhlaq. Asema Amiru Shuara Ahmad Shauqi, asema innamal umamu al-akhlaqu in humu dhahabu ma innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat in humu dhahabu in humu dhahabu dhahabu. Asema ikiwa hizi akhlaqi zikiondoka, akhlaq yani nation yoyote utukufu wake na kutambulika kwake ni kuwa wana akhlaqi nzuri. Akhlaqi ikiwa haziko na wao hawako. Kwa hivyo usidanganywe leo ukaambiwa first world country ni wale ambao kwamba wana uchumi mzuri. Wallahi hao ndio wa mwisho. Hao first world naambiwa ambao kwamba kwa sababu ya leo watu wanakuwa based first, second, third kwa sababu ya pesa na silaha. Lakini kisawasawa katika Uislamu, Mtu anafanywa first na second na na third kulingana na akhlaq zake. Inna akramakum inda Allahi. Wewe una values gani? Ukweli kwako umeweka namba ngapi? Heshima ya wazazi, ya walimu, ya wakubwa kwako iko namba ngapi? Kila ukiwa na morals wewe ndio umekuwa civilized zaidi. Lakini ulimwengu wa leo, kila ukiwa mdanganyifu na kila ukiwa muuaji wewe, kila ukila mali ya watu na ukipora watu ndio umekuwa civilized zaidi wewe. Allah subhanahu wa ta'ala tukirimu kwa akhlaqi nzuri ya Rabbi. Kwa hivyo akawapatia bai'a hii, ikatosheka? La, la. Akaambia nendeni kwenu, na huyu nawapatia kijana barobaro Mus'ab ibn Umair. Mus'ab huyu wakati hautoshi, lakini kwa dakika mbili. Mus'ab alikuwa ni katika mabarobaro wa kwanza waliosilimu Maka, na alikuwa kwa lugha ya leo yani ni barobaro ambaye kwamba all eyes on him, yani latest nguo avaa yeye, latest viatu avaa yeye, best farasi ana yeye, silaha nzuri, panga mpya kabisa anao yeye. Yani ukimwangalia juu mpaka chini, masha Allah tabarakallah. Wa idha raaita thamma raaita naiman wa mulkan kabira. Ukimwangalia waona kijana amevaa, lakini alipopata nuru ya Uislamu akawa threatened kuwa wewe Uislamu huu kama wataka haya mali Uislamu uwache, akawacha kila kitu. Akagura wa kwanza, balozi wa kwanza kuenda kupeleka message ya Uislamu Madina. Mtume hajatoka, yuko Maka, akamtuma yeye na hii group 12 people. Walipoenda Madina, Mus'ab akashuka nyumba ya As'ad bin Zurara, wakapiga mlango hodi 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 hodi, wafanya dawa. Mwaka wa pili Mus'ab amerudi yeye, walikuwa ni 12 ampawa, amerudi watu 75, 73 men na 2 ladies, wanawake wawili, wanaume 73. Hakuna nyumba Madina isipokuwa imefika Uislamu, na tena si kwa kudhihirisha, chini kwa chini, chini kwa chini. Wakarudi mara ya pili Maka. Waliporudi Maka mwaka wa pili, Mtume akafanya bai'a ya pili. Bai'a hii alihudhuria Saidina Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, akawaambia watu wa Madina, mwataka kumchukua kijana wetu hapa, yuko salama, yuko amani, japokuwa ateswa, lakini tumtetea. Mwamchukua. Ile bai'a ya mwaka jana ilikuwa haina jihad, hii lazima mumchukue, mkubali akiwa threatened na nyinyi mwamtetea, mukubali kumhami na kumtetea ndani ya Madina, asifanywe lolote na asifuatwe na Makureishi. Wakakubali, ikafanywa bai'atul Aqaba athania, na hii ndio ilikuwa maandalizi. Baada ya muda mchache Mtume akagura kwenda Madina. Sasa huyu Mus'ab waambiwa alikufa katika vita vya Uhud. Kufa kwake alikuwa star katika akiwa barobaro Maka. Kufa kwake masahaba wataka kumkafini, ile nguo aliovaa wakipandisha kwenye kichwa miguu yaonekana, wakishukisha chini kufinika maguu mawili kichwa chaonekana, mpaka wakaenda kwa Mtume sallam. Mtume akalia sallam, akasema huyo alikuwa nani Mus'ab katika madhhar na mavazi na maisha aliyokuwa akiishi ya starehe, akauza yote liajli llahi wa rasuli, akawacha kila kitu, akaenda kufanya da'wa, akawa ndo muallimu alquran katika Madina, ndo muallimu alakhlaq katika Madina, akafundisha watu Islam. Leo amekufa, sanda ya kufinikwa nayo hana. Mimi leo tunaye tutakufa, tuna mambo mingi. Kuna nguo hujazivaa mwaka miaka miwili ziko nyumbani, hizo ambazo huzivai hupeani. Una yani sita uli nguo chungu, viatu, nguo chungu nzima zimejaa kwenye makabati yetu, hata tujui tukafini na hili au tukafini na hii. Lakini umefanya nini katika da'wa? Madha qaddamta lilislam, ma alladhi fa'altahu, umfanya nini wewe kama kijana? Nazungumza kwa sababu yani waliomnusuru mtume wingi ni hawa vijana. Mus'ab kijana mdogo, mpaka mtume akasema ivuteni sanda kwenye kichwa chake, chini mumfinike nyasi. La ilaha illa Allah. Zikachukuliwa nyasi ambazo zinaitwa al-idhkhir, nyasi zenye harufu nzuri. Mtume akamwambia mfinikeni nayo katika maguu yake. Mtu alikuwa avaa vipi, aishi vipi? Akawacha kila kitu, akakubali kuteseka kwa ajili ya Allah. Sisi mimi na wewe tumwacha Mungu, tunaenda kutafuta mzungu kwa sababu ya starehe. Wallahi tutakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakuja kuulizwa, leo umewacha kuvaa mtumba ya Kongowea ukataka kwenda kufuata hizo Zikitoka fast, kila ikitoka latest simu uwe na wewe, ikitoka nguo latest fashion uwe na wewe. Dini yako iko fashion namba ngapi? Dini yako iko value namba ngapi kwako wewe? Siku ya Kiyama kuna maswali. Ightanim khamsan kabla khamsin. Na Mtume asema siku ya Kiyama miguu ya mtu hayasongi mbele hata yusala an arba'atin, mpaka hizo mambo manne. Moja, an shababihi, ubarobaro wako umefanya nini? Mali yako umeyafanya nini kutumia kueneza Uislamu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika siku hizo Makka akitafuta watu, wallahi akienda katika nyumba akibisha, akifuata watu masokoni, akiwaambia hal min rajulin ala rajulun yahmiluni fauballigha dina rabbi fa inna quraishan mana'uni. Atafuta watu, atafuta nusra, nani atanifuata mimi anipeleke kwenye kabila lake, nibalighishe, nifikishe maneno ya Mola wangu, kwani Makureishi wamenikatalia. Ala rajulun yahmiluni ila qaumihi fauballigha dina rabbi fa inna quraishan qad mana'uni. Mtume hayuko tena katika mgongo wa ardhi, lakini hii message bado iko kwangu na kwako. Mtume atuambia mimi na wewe, na hii ndio utakuwa utoke nayo leo katika khutba hii. Mtume atuuliza mimi na wewe, ala rajulun, je, kuna mtu? Na mwanamke pia ingia hapo eh? Kama vile ukisema chairman, mwanamke pia aweza kuwa chairman eh? Sisi tuambiwa Uislamu umebagua wanawake kwa sababu kila kitu ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu. Lakini kampuni ikiwa na chairman haitwi chairman, itaitwa vile vile mwanamke, itaitwa vile vile, ama sivyo? Mwanamke aitwa chairman, aitwa nani? Chairman. Sasa ni mani yule? Si hiyo haibagui, hiyo si ubaguzi huo. Ya mzungu si ubaguzi, ya mzungu ni maendeleo, ya Mungu ndio ubaguzi. Sasa Mtume aambia watu na atuambia mimi na wewe, ala rajulun, je, kuna mtu? Je, utaitikia naam ama tutasema la? Utasema naam ama la? Utasema labbaika ya Rasulullah ama utalala? Jiulize. Ala rajulun yahmiluni ila qaumihi, atanichukua mimi anipeleke kwa watu wake. Fa uballigha dina rabbi, akanifanyia, yani bwanake anifanyie sababu za mimi kufanya da'wa yangu kuendelea, kwa sababu Quraishan qad manauni, hawa Makuraishi wamekataa mimi kufanya da'wa. Leo Mtume sallallahu alaihi wasallam atutarajia mimi na wewe. Je, tutakuwa wanaume kweli? Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah. Je, tutakuwa rijal fil haqiqa, tutoke na tubalighishe da'wa ya Mola subhanahu wa ta'ala, kuanzia nafsi zetu, watoto wetu, wake zetu, majumba yetu, jirani, familia? Ama utamwambia Mtume, wewe na dini yako, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Kazi kwako, najibu wewe mwenyewe unalo. Mtume akuuliza na aniuliza mimi, ala rajulun yahmiluni ila qaumihi fauballigha dina. Nani asema hii da'wa yataka lifti, hii da'wa yataka support, hii da'wa yataka kusukumwa, nani yuko tayari kusukuma? Kisha akatuambia kwenye hadithi nyingine, inna hadha ad-din la yablughanna hadha ad-din ma balagha al-layl wan-nahar. Hii dini upatie lifti usipatie, kufika itafika. Sasa ni wewe wataka kuwa katika winning team ama wataka kuwa katika wale waliomwambia Nabii Daud, idhhab anta wa rabbuka faqatil, ama Nabii Musa mwambia wewe nenda na Mola wako mpambane na hao jamaa zako. Kwa hivyo turudini katika majumba yetu na tukisema labbaika ya Rasulullah, nahnu musta'idduna linashri hadhihi ad-da'wa wa khidmati hadhihi ad-da'wa. Tufanye nia yetu upya, na kama ulikuwa hujatia nia, tia nia kuwa maisha yako yote, kazi zako unazofanya, biashara zako, mali yako, elimu yako, cheo chako, hizi zote ziweke zifacilitate da'wa, usiziweke kufacilitate luxury yako. Uweze leo watu wafanya kazi kwa sababu yeye apate kuishi. Badilisha nia kwanza leo, fanya kazi kwa sababu ya kuwaweza kusupport da'wa ya sallam. Leo watu wasoma kwa sababu wapate future nzuri. Badilisha nia yako, soma kwa sababu uweze kufacilitate da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wale ukifacilitate, wewe ndio umenusurika, hujamnusuru Mtume. Wewe ndio umefadhilika, hujamfadhili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru, atujalie katika jeshi la Mtume Muhammad sallam, atujalie katika hizbi ya Mtume Muhammad sallam. Wansur bina sunnata Taha fi biqa'i al-ardi waqma kulla man adana, tujalie sisi katika wale ambao kwamba ni jund Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujalie ya Rabbi katika jeshi la Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujalie katika maaskari wake na maduati wake na wenye kueleza la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mungu atuhuishe katika la ilaha illa Allah, atufishe katika la ilaha illa Allah, atufufue katika la ilaha illa Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.